Niliandaa chakula haraka haraka na kumpatia Warda ili aweze kumpelekea mume wake. Dakika chache baada ya Warda kuondoka na kile chakula, nilitizama juu na kucheka. Ni kama nilimweza Warda kwa namna moja ama nyingine. Mume wako atateseka kwanza kabla hajaenda kuongeza ukoo wetu baharini. Ndugu msikilizaji, habari za wakati huu, ni kukaribisha tena kwenye sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Suda Mchawi. Kama hujabonyeza kengele ya kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube, fanya hivyo ili uweze kujipatia miendelezo ya simulizi zetu na simulizi nyingine mpya kila siku. Nambari za mtunzi wetu ni 0710184374. Utakuwa nami Madam Grace katika simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau simulizi nyingine nyingi zaidi zinazokuja. Karibu popote pale ulipo, tuendelee. Baada ya Warda kupeleka chakula chumbani, mume wake alikikimbilia na kuanza kula. Mume wangu, subiri unawe kwanza, subiri unawe ndo ule. Kwa nini unakula haraka haraka kana kwamba una njaa siku tatu? Shida ni nini? Mume wake hakumsikiliza. Aliendelea kula kile chakula kana kwamba amekaa na njaa muda mrefu. Ni mtu ambaye hajala kwa muda sasa. Warda alibaki akimtizama tu mume wake. Alitikisa tu kichwa. Ni nini kimemkuta mume wangu? Kumbe ulikuwa na njaa hivyo mume wangu. Kwa nini ulikuwa usemi tangu muda? Ona sasa unavyokula. Usiwe hivi, mimi ni mke wako. Ukihisi njaa niambie. Mimi nitakupikia muda wowote. Umeshiba? Ndiyo, nimeshiba. Kwani nani aliyekiandaa hiki chakula? Nilimwambia Suda akiandae. Anajua kupika sana. Chakula ni kitamu mno mno mno. Nimekipenda. Umefurahia chakula eh? Ndiyo. Kwa nini haukunawa kabla haujaanza kula? Shida ni nini? Yaani niliposikia tu harufu ya hiki chakula nilijua ni kitamu sana. Na ni chakula nilichokuwa nakihitaji. Yupo vizuri sana huyu dada. Lakini mume wangu haukuwa sawa hapo kabla. Shida ilikuwa nini? Mume wa Warda baada ya kusikia lile swali alimtizama mke wake na kutoka kabisa mbele ya uso wake. Ni kana kwamba hakutaka kuulizwa swali kama lile. Alitoka chumbani na kuelekea sebuleni ambako hakukuwa na mtu kabisa. Warda aliona isiwe tabu, akaamua kumfuata mume wake kule kule sebuleni. Lakini baada ya kufika sebuleni alimkuta mume wake amepitiwa na usingizi mzito sana. Usingizi mzito. Mume wangu ana vituko sana. Si ametoka chumbani sasa hivi. Mara hii ameshalala. Tena sio kulala tu, amepitiwa na usingizi mzito. Alicheka. Baada ya hapo akarudi chumbani kwake. Muda mchache baadaye nilitoka chumbani. Nilifahamu wazi kwamba mume wa Warda atalala usingizi mzito baada ya kula kile chakula. Nilisogea taratibu na kukaa pembeni ya yule baba. Nilimshika paji la uso taratibu kana kwamba nambembeleza. Karibu kwenye ulimwengu wetu Mr. Titan. Wewe ndiye mtu pekee tuliyekuwa tunakuhitaji kwa muda mrefu. Tunahitaji mtu kama wewe, mwenye uwezo mkubwa kama wewe. Utatusaidia sana Mr. Titan. Nasubiri muda wa kuwa seme unahitajika ili uende. Kwa sasa utaishi kwenye hii dunia, lakini utatambua kwamba wewe si wa huku tena. Hata huyo mke wako anajisumbua sana kukupenda siku hizi. Namuonea huruma, maana hamna kitu anaweza kufanya. Wewe ni wa kwetu sasa hivi. Baada ya muda kidogo nilinyanyuka pale ili niweze kuondoka. Nilifahamu wazi Warda anakuja. Mume wangu, amka ukalale ndani basi. Usilale hapa sebleni. Sio vizuri kabisa. Ungemwacha tu apumzike. Ataamka mida mida. Itakuwa amechoka sana. Si unajua na kazi na vitu vingine vya hapa na pale. Sawa, lakini hakutakiwi kulala hapa Suda. Wewe mwenyewe unaona, kwa mfano mgeni akija anamkuta mtu amelala sebleni kweli? Ila nimekuletea glasi ya maji kama hutojali. Warda alichukua ile glasi ya maji niliyompatia na kuiweka pembeni. Asante.
Ila leo umenifurahisha sana. Umemtengenezea mume wangu chakula anachokipenda mno. Unaweza kunifundisha na mimi kupika? Nilimtizama Warda na kucheka. Sawa, haina shida. Lakini kimoyomoyo nilisema hauwezi tena kumtengenezea mume wako chakula. Ni mimi pekee ninayeweza kumtengenezea mume wako chakula kwa sasa. Hakuna mtu mwingine anayeweza. Mume wako ni wa ulimwengu wetu. Hawezi kula chakula cha kawaida tena. Pole sana boss. Wewe umejulia wapi kupika chakula kizuri kama hiki? Umejulia wapi? Pindi nilipokuwa mdogo nilipata bahati ya kumwangalia mama yangu akiwa anapika. Nilijifunza vingi sana kutoka kwake. Na mwisho nikaweza kupika chakula kitamu. Oh, ni mama yako? Basi inaonekana mama yako alikuwa mpishi mzuri sana. Na umejifunza mengi kutoka kwake. Na mimi tu niseme nitajifunza vingi kutoka kwako. Naomba chakula cha usiku tupike sote kwa pamoja basi. Tupike ili niweze kujifunza vingi kutoka kwako. Sawa, hilo halina shida kabisa. Nilikubali, lakini wazi nilitambua kwamba chakula kile kilikuwa si chakula cha kawaida. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sili kile chakula. Nilikuwa nawaandalia tu hapo kabla. Hata kukigusa nilikuwa sikigusi kabisa. Baada ya maongezi na makubaliano yetu, Warda alirudi chumbani kwenda kumtizama mume wake. Nakuja Suda, nakuja muda sio mrefu tuanze kupika. Sawa. Baada ya pale nilisogea taratibu na kuegemea ukuta wa jikoni. Nilifikiria sana ni namna gani ninaweza kukaa na kupika pamoja na Warda. Nilijikuta nikianza kutoa ishara zangu na kuanza kuomba msaada wa akili zaidi kutoka kwenye miungu yetu. Nilijinyoosha na kufumba macho kabisa. Muda kidogo nilimaliza maombi yangu. Na muda huo huo ndio Warda alikuwa akitoka chumbani na kuja jikoni. Suda, uko wapi? Niliitikia nikiwa chumbani kwangu. Subiri kidogo. Nilienda kuoga mara moja na kuja. Nilisema hivyo nikiwa narudi kwenye hali yangu ya kawaida. Niliogopa sana kama ikionekana nimeonekana kwenye ule muonekano wetu, ningeweza kumshtua Warda. Baada ya muda mfupi nilitoka chumbani na nilionekana kana kwamba nimetoka kuoga kweli. Binti msafi sana wewe. Nimekupenda bure. Ndivyo nilivyofundishwa. Isitoshe nimefika mahali sahihi. Nitafanya yale mambo ambayo unayapenda bosi wangu. Unaweza tu kuniita dada. Mimi ni dada yako na sio bosi wako, sawa? Sawa dada. Tuanze kuandaa chakula cha jioni basi. Nitakuwa sambamba na wewe ili niweze kujifunza kutoka kwako. Sawa, haina shida dada. Tulianza kuandaa viungo na kila kitu kwa usafi sana. Tulipomaliza tulianza kupika na nilimwonyesha Warda ni namna gani ya kupika kile chakula. Sijaona ukionja chumvi. Unajua namna ya kuandalia vizuri? Ndiyo, onja, ni lazima itakuwa vizuri tu. Warda alichukua mwiko na kuonja chumvi. Yes, ipo vizuri. Nimepata mpishi mzuri sana. Yaani hata akiweka chumvi haonji. Kila kitu kipo sawa. Ila Suda, nimemwambia mume wangu na kuja kumwandalia chakula. Tafadhali, asijue kama umepika wewe. Sawa, hilo halina shida. Ndio maana nakupenda mdogo wangu. Kesho tutaenda kuzunguka kidogo ufahamu mji. Sawa. Hilo pia halina shida dada, nitafurahi. Warda alitoka jikoni na kwenda chumbani kwake akisubiri muda wa kula ufike aweze kumpakulia mume wake chakula kitamu ambacho atakipenda. Lakini hakujua kwamba akiniacha pale jikoni ni kosa kubwa sana. Kuniacha peke yangu ilikuwa ni zaidi ya kuchana mkeka. Nilikimbia haraka chumbani kwangu na kupotea. Sikuonekana nimeelekea wapi. Baada ya muda kidogo nilirudi na chakula kile kile kinafanana na kile kile kilichopikwa. Nilifahamu wazi kuwa Mr. Titan hawezi kula chakula cha binadamu wa kawaida tena. Kile chakula nilichokishika Kilionekana ni chakula cha kawaida cha binadamu, lakini haikuwa cha kawaida. Hakikuwa hivyo. Nilibadili kile chakula haraka sana. Nilikiweka kile chakula nilichotoka nacho chumbani kwangu. Baada ya hapo nilijikung'uta mikono yangu na nilijifuta kwenye nguo nilizokuwa nimevaa. Nilijua wazi nimeshamaliza kile nilichohitaji kukifanya. Muda kidogo Warda alitoka na kuingia jikoni ili aweze kumpakulia mume wake chakula. Alipakua chakula. Aliniita na kunijulisha kuwa ameshachukua chakula cha mume wake. Nilitoka chumbani haraka ili kwenda kumuona bosi wangu jikoni. Nilipofika Warda alishangaa sana kuniona nikiwa na damu. Hakuelewa kwa nini nilikuwa vile. Alinishangaa sana mpaka mimi nilijishtukia. We Suda, mbona kama umepangusa damu kwenye sketi yako? Umeitoa wapi? Nilijitizama haraka na kugundua kuna damu kwenye sketi yangu. Nilifikiria kwa haraka. Nilifikiria kwa haraka haraka na nikasema hapana, nimejikata. Nikajisahau nimejipangusia kwenye sketi, sikuona. Pole sana. Usiwe unatumia nguo kujifutia. Nitakupatia kanga nzuri ili ukiwa unapika uwe unaivaa. Sawa? Sawa dada, asante. Napeleka chakula kwa shemeji yako. Nisubiri hapa narudi na dawa nikupake kwenye kidonda chako. Sawa? Kitaweza kukusaidia, hiyo dawa itakusaidia. Utapona haraka. Nilibaki nikimtizama Warda kwa sababu hakikuwa kidonda cha kawaida. Kile chakula nilichomwandalia Mr. Titan haipaswi kufuta kwenye nguo baada ya kukiandaa. Ukifuta basi lazima alama za damu zionekane. Nilikosa namna ya kufanya. Nitafanya nini? Warda anakuja na dawa. Niliamua kuchukua kisu kilichokuwa pembeni yangu na kujikata. Nilijikata kidoleni ili atakaporudi aweze kunitibia. Ash, maumivu yalikuwa makubwa sana. Ilikuwa makali. Damu ilianza kumwagika upya. Muda mfupi baadaye Warda akatoka chumbani kwake na kuja jikoni nilipokuwa. Alinikuta nikiwa naugulia maumivu kwenye kile kidole nilichojikata. Oh, pole sana mdogo wangu. Naomba nikupake hii dawa. Vumilia kidogo, ina maumivu. Maumivu? Ndiyo, lakini ni kidogo sana. Mimi naogopa maumivu dada. Bora uniache tu. Tuliendelea kuzozana pale jikoni kana kwamba sitaki kupaka ile dawa. Mwisho niliamua kukubali kupaka ile dawa. Nilipaka. Pole sana. Naona mume wangu amefurahia kile chakula. Nitakuwa nampikia kila atakapohitaji. Asante kwa kunifundisha. Lakini naomba na mimi niwepo. Utakapokuwa unaandaa hicho chakula, niwepo. Usije ukaharibu mapishi dada. Atanielewa tu. Kwani kuna siku za kuteleza jamani. Ananifahamu mume wangu. Sawa. Nenda kaendelee kumpetipeti shemeji yangu. Mimi naendelea na usafi hapa ndani. Kwa nini usifanye kesho Suda? Eh? Kesho mbali dada yangu. Nitafanya usiku huu ili kesho niamke nikiwa na kazi chache sana. Sawa? Ndio maana nakufurahia mdogo wangu. Nakufurahia Suda wangu. Nyumba yangu iko safi muda wote. Usijali kuhusu hilo. Uwe na usiku mwema. Na kwako pia Suda. Nilibaki pale jikoni nikicheka na kutizama kidole changu. Kile kidole nilichojikata. Lakini hata hivyo sikuwa nimejikata kama kawaida. Niliweka ngozi nyingine tofauti na nikaikata. Off, hili limepita. Kuna lipi lingine linalokuja? Huwezi kunishika kijinga hivi. Hauwezi, hauwezi Warda. Nilisema hivyo na kuondoka kuelekea chumbani kwangu. Nilipofika sikutaka kusubiri. Nilianza kutoa ishara zangu za ajabu ajabu na kuondoka kabisa kwenye ulimwengu huu wa kawaida. Niliondoka na kuelekea kwenye falme zetu. Nilitembea taratibu huku milio ya viatu nilivyokuwa nimevivalia ikisikika. Kila aliyekuwa kule alijikuta akitizama ni nani aliyekuwa anaingia pale. Wote waligundua kuwa ni mimi ndiye niliyekuwa nimerudi. Karibu sana Suda, alisema Subiana aliyekuwa mkuu wa watu kule baharini.
Alinipenda sana na alinishauri kwenye vitu vingi mno. Asante mkuu wangu. Nimerudi kukusalimia na kupata maagizo yako ya mwisho. Suda, nilishakupatia maagizo yote. Sijui ni kwa nini, sijui ni nini na kwa nini unaendelea kumlea yule baba. Ana nini kinachokuzuia kumleta huku? Ha? Mke wake ana upendo sana. Itabidi nimpatie vitu ambavyo kama yeye atavipenda na vitamfanya aendelee kuniamini. Ana familia nyingine tofauti na ile aliyonayo sasa. Familia kubwa mno. Inaweza kutuongezea kitu. Sawa, fanya hivyo, lakini hakikisha unamalizana na hili swala. Sawa, nitamleta kesho mkuu. Naamini nitakuwa nimemaliza kazi zangu zote. Nilitizama namna ukoo ulivyozidi kuongezeka kule baharini. Nilifurahi kwa namna jinsi watu wanavyozidi kuongezeka kila siku. Baada ya dakika chache nilirudi kwenye ulimwengu wa kawaida. Nilijikuta nipo nje ya nyumba yetu. Nilishangaa kuona nikiwa nje, na mlango ulikuwa wazi kana kwamba nimetoka nje. Lakini yote hayo ilikuwa ni mbinu ambazo nilikuwa nimezipanga, nilizokuwa nimeziandaa mimi mwenyewe. Chumbani kwangu alikuwepo Warda akinitafuta ni wapi nilipo. Taratibu niliingia na kufunga mlango ili nionekane kana kwamba nilikuwa nje kweli. Warda akasikia ile sauti ya mlango na kutoka. Suda, ulikuwa wapi usiku wote huu? Nilikuwa nafanya usafi bosi. Usafi? Usiku huu? Ndio. Kesho nitaamka na kufanya mambo mengine, na sio usafi tena. Hapana, usiwe unafanya usafi usiku. Yaani sasa hivi ni usiku sana. Tena upo nje peke yako, mtoto wa kike. Mimi nimekuja kwako kukuomba msaada na haupo. Msaada? Msaada wa nini? Shemeji yako hajisikii vizuri. Simuelewi hata kidogo. Mara hataki kuandika urithi kana kwamba anakufa, mara anataka kuondoka hapa nyumbani. Simuelewi hata kidogo. Simuelewi kwa kweli. Yaani ni anahangaika kama mtu ambaye haelewi afanye nini. Yaani ni vile wanasemaga anatapatapa kama mfamaji. Simuelewi kabisa. Nilimtizama Warda machoni na kuona picha nzima ya mume wake alivyokuwa akiteseka. Nilielewa kuwa tayari ulikuwa ni mwisho wa yule mwanaume hapa duniani. Msikilize, msikilize ili atulie, atatulia tu. Nimsikilize? Wewe unavyoona kuandika urithi ni jambo zuri? Si kana kwamba anajiandaa kufa? Hapana, hawezi kufa dada yangu. Labda anajisikia vibaya tu. Twende tukamsaidia aende hospitali. Niliongea vile na kuongozana na Warda mpaka chumbani kwake. Tulipofika tulimkuta mume wa Warda anahangaika huku na kule. Yaani kana kwamba haelewi afanye nini, ni amechanganyikiwa. Yaani alikuwa hajui ni nini afanye, ashike wapi, aandike lipi, aeleze lipi, amechanganyikiwa. Lakini mimi nilikuwa naelewa mwanzo mwisho. Ule ndo ulikuwa mwisho wa yeye kuwepo duniani. Ni kama nafsi yake haikuwa inataka kuondoka. Nyumba yangu atamiliki nani mke wangu? Angali sina hata mtoto. Warda, kwa nini haukunipatia mtoto hata mmoja? Mali zangu zote zitakuwa mikononi mwako mke wangu. Ndugu zangu wasikuteteleshi kwenye hizi mali. Urithi wote nitakuachia. Na kwa jinsi ulivyoweza kuishi na mimi nakupenda mke wangu. Nakupenda sana Warda wangu. Nitakukumbuka kipenzi changu. Mimi naenda. Mimi naenda Warda. Naondoka. Aliongea mume wa Warda huku akiwa amemng'ang'ania Warda asimwache. Warda hakuelewa kwa sababu alimuona mume wake ni kama mzima. Mzima kabisa. Lakini haelewi ni nini kinachoendelea. Alibaki akinitizama mimi. Baada ya muda mume wake alitulia. Akanyanyuka pale alipokuwa amekaa na kusimama huku akimtizama Warda. Pia akanitizama na mimi.
Alikuwa ni kama mtu ambaye hatufahamu vizuri, ni kama alikuwa ametusahau. Akatoka taratibu na kufungua mlango wa chumbani kwake. Hakutaka kusubiri tena. Alipotoka nje haraka na baada ya hapo hakuonekana tena. Alipotea. Suda, mume wangu ameenda wapi? Mbona ametoka muda huu usiku na haonekani? Aliongea Warda huku akihangaika huku na huku, anatizama huku na huku kumtafuta mume wake. Alikuwa ni mwenye hofu sana. Nilibaki namwangalia tu. Unajihangaisha tu, huna chako tena. Mtu wetu ameshaenda anakohitajika kuwepo. Tulimtafuta na mwisho tukakata tamaa kabisa. Tukatoka usiku huo huo na kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Maelezo yote tuliyoyasema tuliyaeleza mpaka pale mwisho alipopotea. Lakini jibu lililokuja kutoka kwa polisi ni kwamba watu wote waliopotea kwenye mazingira ya kutatanisha wote waliweza kuandika urithi kwa familia zao, na baada ya hapo hawakuonekana. Ni kana kwamba historia zote zilikuwa zikifanana. Historia ya huyu na ya huyu na ya yule, ya watu wote waliokuwa wakipotea ilikuwa inafanana. Hili lilitokea kwenye familia zote. Hata baba yetu alipopotea ghafla aliandika hivi hivi. Tena alipotea kwenye starehe zake. Ina maana mume wangu naye amepotea kwenye mikono yangu? Hapana. Hapana afande, haiwezekani. Naomba tumtafute mume wangu. Hajapotea. Mimi naamini bado yupo. Ameondoka nyumbani na sio kupotea. Tafadhalini. Hajapatwa na jambo. Naomba tumtafute mume wangu. Nawaomba sana. Aliongea Warda akiwa amechanganyikiwa mno. Pole dada, mimi naamini kwamba mume wako hajapotea. Yupo tu na atapatikana sio muda mrefu. Tulia dada yangu. Kamil pamoja na mama yake na Warda walifika pale polisi na kutukuta tukiwa tupo pale polisi. Warda alikuwa akilia kwa uchungu sana. Poleni jamani, imekuwa kuwaje? Kwa nini amepotea? Hatukuelewa hata. Imetokea ghafla tu. Sisi wenyewe hata hatujui. Kamil alimtizama dada yake Warda aliyekuwa akigalagala chini kwa kulia. Alimshika, mdogo wangu, nyamaza. Acha kulia basi. Tutakusaidia kumtafuta mume wako. Jambo kubwa ni kumtafuta. Hajafika mbali zaidi. Tunaweza kufanya hivyo. Tushirikiane na jeshi la polisi. Nyanyuka mdogo wangu, tuweze kumtafuta mume wako. Ukiendelea kulia hapa haisaidii kitu. Walinyanyuka pale na kuanza kuzunguka huku na kule usiku mzima, lakini hakukuwa na mtu yoyote aliyeonekana wala kiashiria chochote kile kwamba mume wake na Warda yupo maeneo fulani. Ilipofika asubuhi, zilitolewa ripoti mbalimbali kupitia television na redio. Alitafutwa Mr. Titan na familia ya Warda walibaki kusikiliza wapi atakuwepo, taarifa ni zipi zitakazotokea kwa muda ule. Lakini alikuwa tayari ameshapotea na hakukuwa na uwezekano wa kuonana naye tena, maana tayari alishaandika urithi. Lakini kama watu wote wanasema kwamba wakipotea wanaandika urithi, mbona baba hakuandika chochote? Alijiuliza Kamil, na kuacha familia nzima ikiwa ina maswali, ni kwa nini baba yao hakuandika chochote? Kamil alitoka pale na kuingia chumbani kwa wazazi wake na kuanza kutafuta sehemu zozote baba yake alipokuwa anaandika. Alikuwa anatafuta chochote kitu, labda atakuta baba yake kuna kitu amekiandika. Alitafuta sana, alitafuta lakini hakufanikiwa kuona chochote. Mama, hakuna chochote. Kwa hiyo tuseme baba hakupotea. Ha? Kamil, mimi sielewi. Hili nalo ni swala lingine.
Kama hakuandika urithi, sasa yeye alipoteaje? Maana historia inaeleza watoto wanaopotea wanaandika urithi. Sasa kwa nini hakuandika baba yenu? Sijui, au baba hajapotea? Wakiwa wanaendelea kujadiliana na kuulizana masuala ya hapa na pale, Kamil alitupa macho yake mbele na kuona karatasi nyeupe mbele yake. Baada ya kuona ile karatasi, Kamil hakusita kuichukua. Akaichukua ile karatasi na kuangalia. Ya, ni urithi. Ni urithi aliyouandika baba, alisema Kamil huku machozi yakiwa yanamtiririka. Mume wangu, na yeye amepotea. Ina maana amepotea. Kilio kilianza upya. Warda akiwa nje pamoja na Lisa, tukiwa na mimi tunaendelea kumfariji, tulisikia kilio kutoka chumbani ndani kwa kina Warda. Warda alinyanyuka haraka haraka na kwenda kuangalia ni nini kinaendelea kule chumbani kwa mama yake. Alifungua mlango haraka na kumkuta mama yake akilia huku Kamil naye akiwa analia. Kila mtu alikuwa ana machozi. Warda alimkimbilia Kamil haraka haraka na kumshika. Nini? Una nini? Ni urithi aliyouandika baba. Warda alichukua ile karatasi haraka na kuangalia kama ni kweli alichokuwa anakisema Kamil. Alipoitazama ile karatasi akagundua kwamba ni miandiko iliyokuwa ikifanana na ile karatasi aliyoiandika mume wake. Ngoja kwanza, ngoja. Alikodoa macho akatizama ile karatasi kwa makini. Nini? Umegundua nini mdogo wangu? Miandiko kaka, inafanana kivipi? Kamil alichukua ile karatasi na kuitazama tena kwa uzuri. Kaka, hii miandiko inafanana kweli. Kama unabisha twende kaitizame ile karatasi aliyoiandika mume wangu kabla hajapotea. Alisema hivyo Warda na kuondoka haraka nje huku Kamil na mamake wakimfuata nyuma. Walitoka mpaka maeneo ya sebuleni ambapo walinikuta nikiwa nimekaa. Mimi pamoja na Lisa na wadogo zake wengine wa Warda. Vipi? Mbona mnatoka haraka hivyo? Mnaelekea wapi? Kuna nini kwani? Aliuliza Lisa kwa mshangao mkubwa sana baada ya kuona watu wakiwa wanatoka mkiki mkiki, watu wakiwa wanakimbizana. Mume wangu, labda wewe ndiye utakayeweza kunisikiliza. Tafadhali, kuna nini? Ilikuwa ni sauti ya Lisa akimuuliza mume wake Kamili. Tunaelekea nyumbani kwa mume wa Warda. Inaonekana miandiko hizi karatasi inafanana, kana kwamba ameandika mtu mmoja. Tunaenda ili kupata uthibitisho wa hiki kinachoendelea. Baada ya hapo tuwapatie ushahidi polisi. Usijali kuhusu hilo. Kamil alitoka pamoja na mama yake na Warda mpaka nyumbani. Mimi nilibaki na mama Kijacho. Lisa, tuliendelea kubaki pale nyumbani. Tulikaa pale kwa huzuni kubwa sana, lakini tulikuwa tayari tumeshazoeana kwa muda mfupi sana, kiasi kwamba tulichukuliana kama ndugu. Muda mchache baadaye nilimuomba Lisa niende bafuni kujiweka sawa mara moja. Lisa, samahani wifi yangu, naomba nijiweke sawa mara moja. Sawa mrembo wangu, si unapajua? Nahisi nimeshapasahau. Nipeleke tu, nipeleke uniache huko. Sawa, haina shida. Lisa alinipeleka mpaka bafuni na kuniacha huko. Kamil, Warda pamoja na mama yake walifika nyumbani kwa Warda. Walifika na kufungua mlango haraka ili waweze kutizama ile karatasi. Lakini walipofika chumbani walishangaa kutokuiona ile barua. Ni nini kinaendelea? Mbona hatukuelewi wewe? Barua imefanyaje? Niliweka hapa juu ya meza. Sijui iko wapi. Tuangalie, itakuwa tu humu ndani. Itakuwa imeanguka chini. Yote yanawezekana. Walianza kuitafuta ile barua aliyokuwa ameiacha mume wa Warda. Waliitafuta kwa muda mrefu. Walijikuta wamechoka sana kuitafuta ile barua. Itakuwa wapi? Kila mtu alijiuliza bila majibu. Dakika chache baadaye walisikia mlio wa glasi kana kwamba imevunjika. Walishtuka na kutoka haraka, ni nani aliyeingia kule ndani? Baada ya wote kutoka, walishangaa kuona chupa ndogo za glasi zimevunjika pembeni na kukawa kuna karatasi nyeupe iliyojifunika. Nani ameingia hapa ndani?
Kwa nini mlango haukufungwa? Uliegeshwa tu. Mama wa Warda alisogea taratibu na kuokota ile karatasi walioiona pale chini ikizagaa. Aliitizama. Oh, ni urithi mwingine, alisema mama yao. Wa nani? Hii inaonekana nyumba hii na mali zote zilizopo humu umerithishwa wewe mwanangu. Warda alipokonya ile karatasi na kuitizama. Mama, ni ile ile karatasi tuliyokuwa tunaitafuta kule ndani. Ipo huku sebleni na mwandiko sio ule tena. Una uhakika uliificha kule ndani mwanangu? Ndiyo, nina uhakika. Kweli, nina uhakika. Inaonekana kuna mtu aliingia humu ndani. Ni nani aliyeingia? Na ni nani aliyeangusha ile glasi? Humu ndani hakuna mtu mama. Hakuna mtu mwingine. Nahisi ni mauzauza yameanza kwenye hii nyumba. Mume wangu mama. Itakuwa ni mume wangu. Mume wako ameshapotea mwanangu. Sio mume wako. Kuna mtu humu ndani. Kuna mtu tofauti. Nazidi kuvurugwa mama. Nitawezaje kuishi mwenyewe na mali zote hizi kwa mateso? Mbona kama ninarithishwa mateso? Sizitaki hizi mali mama. Ni bora nauza nyumba niuze tu niondoke. Dada, usiuze nyumba. Kumbuka huyu ni mume wako. Amekupatia kwa upendo tu. Unadhani hana ndugu wengine kukupatia hizi mali? Usifanye hivyo. Hakuna chochote kinaendelea. Tutaweza kuishi mdogo wangu. Labda kama utaweza kwenda kuishi nyumbani kwangu, rudi nyumbani kwangu tu mwanangu. Usijisumbue sana. Nina familia mama. Ni kama nitakuongezea mzigo pale nyumbani. Tutakula vipi na kipato ni kidogo? Kwani yule msichana hauwezi kumrudisha kwao? Suda, ndiyo. Suda ni msichana niliyemwokota tu na kumfanya awe mmoja wa familia yangu. Siwezi kumtupa tena mama. Nilimwahidi kumsaidia. Amenionyesha utiifu mkubwa kwenye kipindi chote hiki tulichoishi naye. Sawa, tutaishi naye tu pale nyumbani. Hilo halina shida kabisa. Atakuwa mmoja ya familia yetu. Kwani Warda, kwenye hii nyumba unaogopa nini? Unaogopa kukaa peke yako? Mbona ni nyumba nzuri tu. Kaka, kama utaweza kuishi humu ndani sikukatazi. Njoo ukae, njoo uishi. Mimi sipo tayari kuendelea kukaa kwenye hii nyumba. Basi sawa, tutajua ni namna gani tutafanya ili tuweze kuishi wote kwa pamoja. Tunaweza kwenda nyumbani sasa. Hizi karatasi twende nazo, zitatusaidia. Lisa alinisubiri na mwisho nilitoka bafuni. Oh, nimetoka sasa. Shida nini? Mbona umekaa sana? Nilipomaliza kilichonipeleka nikaona ni bora nioge kabisa. Baada ya kuoga nimepambana sana kujua kitasa cha mlango. Kilinishinda kufungua. Nimehangaika sana. Si unajua tena. Oh, pole shoga yangu. Sikusikia hata kidogo. Ningekuja kukusaidia kukufungulia. Pole sana, nisamehe. Ah, usijali, niko sawa. Lisa alinitizama na mikononi mwangu aliona nikiwa navuja damu. Suda, umejiumiza na nini? Lisa aliuliza kwa mshangao na uoga mkubwa sana. Sikujua kama nilikuwa navuja damu kwenye kidole changu. Nilijiangalia haraka na kuona damu mkononi mwangu. Oh, nahisi ni kile kitasa cha bafuni. Nilikifungua kwa nguvu sana. Kiliniumiza. Nilisema hivyo ili niweze kujitetea. Sikuwa na option nyingine. Damu ninayo mkononi. Ningewezaje sasa? Pole sana. Ngoja nikakuchukulie dawa. Hapana, acha tu, acha, iache, niko sawa. Damu inavuja Suda. Huwezi kukaa hivi muda wote. Utapungukiwa damu shoga yangu. Nisubiri na kuja sasa hivi. Lisa aligoma kabisa kunisikiliza. Na baada ya hapo aliamua kwenda chumbani kwa mama mkwe wake na kwenda kuchukua dawa. Lakini alipofika mlangoni aligundua kana kwamba mlango ukiwa umefungwa na funguo. Kwa hiyo asingeweza kuingia chumbani. Alitulia. Alirudi haraka na kunipa taarifa. Achana na hili Lisa.
Sisi kule kijijini kwetu hakukuwa na dawa zozote. Tuliishi tu, tuliumia na maisha yaliendelea. Wala hatukufa na wala hata hatukuishiwa damu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Mimi niko sawa. Nipe kitambaa kidogo nijifute hii damu. Naomba nikusaidie. Naomba nikusaidie kuifuta hii damu. Lakini mimi sitaishika damu yako, sawa? Nilimkubalia Lisa ili aweze kufuta ile damu. Lakini nilifanya hivyo huku nikitaka kuendelea kujiweka karibu na Lisa. Nilihitaji urafiki. Nilitaka awe mtu wangu wa karibu sana ili niweze kupata namna nzuri ya kufanya jambo langu nitakapotaka kulifanya. Wakati Lisa akiendelea kunifuta ile damu, nilishtuka kana kwamba kuna kitu kwenye kidonda kidogo kilichokuwa kikivuja damu. Nini hiki? Na Lisa aliniambia umeumia shoga yangu, ila subiri. Kana kwamba kuna kitu ndani ya hiki kidonda. Lisa, kitakuwa ni nini? Alifuta vizuri ile damu na kutoa kipande kidogo cha chupa kwenye kile kidole. Pole sana, itabidi nimwambie mume wangu atengeneze kitasa cha bafuni. Kimekukata, umetoka damu. Hapana, hiyo chupa au basi. Mwambie atengeneze, lakini usimwambie kama ni mimi niliyeumia. Kwa nini nisimwambie? Namuogopa sana mume wako. Sijui kwa nini, ila usimwambie chochote tafadhali. Atakishika kidole changu na mimi nitazidi kuogopa. Sitaweza kuishi naye hapa ndani. Naomba usimwambie Lisa, tafadhali. Niliongea hivyo huku nikitaka kabisa swala langu lisigundulike. Niliongea na Lisa bila wasiwasi kwa sababu nilijua haelewi chochote. Hawezi kuunganisha tukio la aina yoyote ile. Muda kidogo Walda, Kamili pamoja na mama yao walifika pale nyumbani. Walijikuta wamechoka sana na kila mtu alikuwa hako na habari na mwenzake. Lisa alimpokea mume wake na kwenda naye chumbani, lakini kabla hawajaingia niligonga kitu ili Lisa aweze kugeuka. Na Lisa alipofanya vile nilimkonyeza kana kwamba asiseme chochote hata akiulizwa. Pole sana mume wangu. Asante, lakini umesahau kufunga mlango. Lisa alifunga mlango na kumwendea mume wake. Mmegundua nini mume wangu? Ah, mauzauza tu mke wangu. Hakuna jibu tulilolipata zaidi. Unamaanisha nini ukisema hivyo mauzauza? Namaanisha kwamba hakuna kilichoeleweka. Zaidi tulijichosha tu. Zaidi tulijionea mambo ambayo hatujawahi kuyaona yakitokea. Mambo gani mume wangu? Nitakwambia tu, lakini naomba uniandalie maji ya kuoga. Nikimaliza niweze kula, baada ya hapo nitakwambia. Ukimaliza kula utanihadithia mume wangu, si ndio? Sawa, nakupenda mama kijacho wangu. Lisa alimkisi mume wake na baada ya hapo akatoka chumbani akiwa na furaha sana, huku akiwa ameshika ndoo ili aweze kumwandalia mume wake maji ya kuoga. Alipotoka alishangaa kukutana na mimi nikiwa ninatoka jikoni. Mbona unafuraha hivyo? Kuna nini? Kimekukuta nini mwenzetu? Acha umbea, mambo ya familia haya. Tulicheka kwa pamoja na kila mmoja akaendelea na yake. Ulikuwa ni kama utani kwetu kwa kuwa tulishajenga urafiki tayari. Lisa alimwandalia haraka mume wake na baada ya hapo akarudi chumbani kumtaarifu kwamba kila kitu kipo tayari. Mume wangu, unaweza kwenda kuoga sasa. Asante kwa upendo wako mke wangu, lakini kuwa makini na kile kitasa mume wangu. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi na ACKOSTORY, sehemu hii imeishia hapa. Nikukaribishe kwenye simulizi nyingine zaidi zitakazofuata na sehemu nyingine zaidi. Tumeona kwamba Lisa ameshamwambia mume wake awe makini na kile kitasa cha bafuni, akimuuliza kwa nini atajibu nini. Na wakati huo Suda ameshamkonyeza kwamba asiseme kitu. Atajitetea vipi? Je, Warda ataishi pale nyumbani? Na nini kitaendelea? Suda atafanikisha mpango wake wa kupata kile kiumbe kilichopo tumboni mwa Lisa? Mimi na wewe hatujui. Usikose sehemu inayofuata bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda. Bofya kengele yako ya kusubscribe channel yetu ya YouTube ili simulizi hizi zitakaporushwa basi uwe wa kwanza.
Ulikuwa nami Madam Grace, karibu Simulizi na ACKOSTORY, tunakupenda. Bye bye.